Tunaendelea na sehemu ya pili ya kipindi cha Asubuhi Njema, ambapo sasa tunaangalia vichwa vya habari vilivyopewa kipaumbele katika magazeti yaliyotufikia hivi leo. Tukianza na gazeti la Majira, limebeba habari kubwa inayosema bungeni Dodoma kwa chimbika, kambi ya upinzani ya mzidi nguvu Spika Makinda. Ni kutokana na mwongozo wa Mnyika kuhusu BVR, aahirisha bunge kwa kukosekana kwa mwafaka. Habari nyingine nasema watoto wengine 147 wakutwa mafichoni. Jaji Bomani apigilia msumari kura ya maoni. Utafiti wa Twaweza wabaini wananchi kugawanyika. Gazeti la Mtanzania habari kubwa anasema vurugu kura ya maoni, kikao cha bunge cha vurugika, Jaji Bomani ataka isitishwe. Gwajima amgomea DC Makonda, CCM wataka tume vurugu Zanzibar. Na katika gazeti la Tanzania Daima, timbwili bungeni, Ukawa wa mvuruga Makinda kisa BVR na kura ya maoni. Jaji Bomani ataka kura iahirishwe, NEC kuvunja ukimya leo. Habari nyingine inasema watumiaji wa simu kitanzini, maombi mazito sakata la Gwajima. Katika gazeti la Uhuru, katiba ya sasa iendelee, asema Bomani, asema muda ni mfupi kulingana na ratiba, wabunge wazusha tafrani, bunge la sitishwa. Viongozi wa dini wazidi kukinzana. Na habari nyingine anasema Kinana, wanyonge wapunguziwe kodi. Katika gazeti la Jambo Leo, kura za maoni balaa bungeni, spika airisha kikao kabla ya wakati. Mtikila afuta kesi ya mahakama ya kadhi, mwenyekiti wa wafanyabiashara apata dhamana. Watoto wengine 147 wakutwa misikitini. Katika gazeti la Habari Leo, utafiti kura ya ndio itapita, yaelezwa zaidi ya nusu ya wapiga kura wameiridhia. Sumatra yasema nauli lazima zishuke. Na habari nyingine anasema NEC itaamua hatima uandikishaji, asema Pinda. Gazeti la Rai, sakata la Gwajima ni zaidi ya pengo. Na habari nyingine anasema Bomani ataka serikali ya mpito. Na tukiangalia gazeti la Zanzibar Leo, spika sija uhujumu mswada wa Mnyika, Mtanda aelezea mchakato mzima. Na habari nyingine anasema ziara ya rais yafungua soko la utalii Ujerumani, aliyejitosa baharini aendelea kutafutwa. Na katika gazeti la Daily News lina habari kubwa inayosema neno la NEC kuhusu upigwaji kura ya maoni la subiriwa. Na habari nyingine anasema wananchi waunga mkono rasimu ya katiba. Na sasa tuangalie habari za michezo, tukianza na gazeti la Daily News ambalo lina habari kubwa inayosema Platinum yaomba huruma ya Mungu. Na gazeti lingine anasema Shipolopolo yajipanga kuiangusha Twiga Stars, na 25 waingia katika shindano la magari la Oryx. Gazeti la Zanzibar Leo upande wa michezo, Zanzibar kurejesha marathon triathlon, Kidike yashinda lakini, na Simba yaingia mkataba wa kusaka noti, kesi ZFA yapigwa kalenda. Gazeti la Rai, Martin Ulj haeleweki. Na habari nyingine anasema Carlos Dunga, mashabiki Brazil watanyamaza wenyewe. Gazeti la Habari Leo, tuna kazi moja tu Zimbabwe, asema Pluijm, na Mtibwa yazidi kuzama. Simba yaja na zawadi kwa wachezaji wake. Na katika gazeti la Jambo Leo, Simba Sports Club yapata mkataba mnono, mchezaji bora kupewa gari. Kesi atimka Msimbazi, uongozi wafunguka. Pluijm ataka zawadi ya Pasaka Zimbabwe. Gazeti la Uhuru, beki Simba atoweka, asema harudi ng'o Msimbazi, uongozi watoa tamko. Na katika gazeti la Tanzania Daima, Simba yajifunga miaka 5, Ivo Mapunda alilia tuzo. Na Simba yajifunga miaka 5 ni katika mkataba wa kibiashara na EAG Group. Maharamia wapewa ofa kumalizia Vimeo, mchezaji bora kulamba gari, nidhamu fedha. Katika gazeti la Mtanzania, kombe la shirikisho Afrika, Pluijm atambia ushambuliaji, striker hatari FC Platinum arejea kuivaa Yanga Jumamosi. Beki Kisiki atoweka Simba na mchezaji bora Simba kupewa gari. Diamond akabidhiwa milioni 14 za ujenzi. Gazeti la Majira, Simba EAG Group zaingia mkataba, Coutinho kuiongezea nguvu Yanga. Na sasa tukiangalia gazeti la michezo la burudani lina habari kubwa inayosema siri ya Kavumbagu kurudi Yanga Sports Club ya vuja, na habari nyingine inasema kesi apewa saa 24 Simba. Tukiangalia gazeti hilo hilo la burudani ukurasa wa nyuma, habari kubwa inasema pata chimbika, Grout amtangazia vita Sanchez, na habari nyingine anasema Neymar ashinda tuzo ya Samba. Gazeti la Spoti Starehe, Yanga noma, hali tete Zimbabwe, kocha FC Platinum atokwa chozi, Pluijm mchanzo, Akilimali kiboko. Habari nyingine anasema Kavumbagu hatua rasmi Yanga, Sherman kwa heri. Simba Sports Club ya mjie juu beki wake Goran njoo Kagera njoo. Gazeti hilo la Spoti Starehe ukurasa wa nyuma wanarudi, na habari nyingine anasema Cesc Fabregas bado Manchester United lazima ifuzu. Tukimaliza na gazeti la Bingwa lina habari kubwa anasema FC Platinum maji ya shingo, Yanga ya wakosesha amani Wahaha kupanga hujuma, mabao ya Ngasa Tambwe Telela yazidi kuwachanganya. Na habari nyingine anasema striker mpya Yanga atua CAF, mchezaji bora Simba kuondoka na gari, kesi atoweka Simba, Yanga wahusishwa. Gazeti leo la Bingwa ukurasa wa nyuma, habari kubwa inasema back again, Wilshere, Arteta, Dibachi warejea, Chelsea wajiunga mbio za Walcott, Blatter kuhudhuria mkutano wa CAF utakaofanyika Cairo, Misri. Kwa taarifa hizi basi tunafikia mwisho wa kipindi chetu cha Asubuhi Njema kwa leo. Kwa niaba ya mafundi mitambo na wale wote walioshiriki kuandaa kipindi hiki, mimi ni Dorcas Raymond Mtenga. Asanteni sana kwa kuwa nasi na siku njema.